Kwanza naitwa Elias Michael, ni mfanyabiashara wa madini, ni broker wilaya ya Nyang'hwale. Mimi naweza nikasema kwamba shirikisho la wachimbaji limetunufaisha sana sisi wafanyabiashara kama wachimbaji pia. Pili, naweza nikasema kwenye swala la benki unalosema kwamba imeanzishwa, namshukuru Mungu pia kwa sababu ametupa viongozi ambao ni waelewa, wanauelewa, wanajitathmini, wanatengeneza mazingira ambayo wachimbaji pia wanatamani kunufaika kupitia wao. Pili, nimshukuru Rais wa Wachimbaji Taifa John Bina kwa kuona ni vyema aliendeleze hilo wazo la mchimbaji Baraka aliyetoa wazo la kuanzishwa benki ya wachimbaji na akamsapoti na hilo swala akaliweka wazi, na maisha mengine naona akawa ameenda vizuri. Kwa mimi natamani benki hiyo kama kweli imeanzishwa, na naamini tayari imeshakuwa kwenye mchakato wa kuanzishwa, naamini itatusaidia sana au itawasaidia wachimbaji, na sio mkoa mmoja au mikoa miwili, naamini ni Tanzania nzima. Kwa hiyo waendelee na mchakato huo, kadri siku zinavyozidi kwenda, najua mambo yote yatakaa vizuri. Wachimbaji ni kweli wamekuwa wanahangaika, muda mwingine mitaji ni midogo na nini, lakini kama swala kama hilo limejitokeza la benki, naamini hii changamoto inaenda kuisha kabisa yani. Kwa hiyo tumshukuru sana Baraka, tumshukuru John Bina kwa kuanzisha hilo wazo ambalo nahisi wengi watalifaidi, watanufaika nalo. Sasa tunaenda kucancel hizo lawama za wachimbaji kwamba ni watu wa chini, ni watu wa ziki, kama kweli hiyo benki itaenda kama ambavyo imepangwa kwenda. Kwa hiyo mimi nimshukuru Doto Biteko kwa sababu yeye ndio sababu kubwa ya watu kujua kwamba kumbe wachimbaji sasa hivi tumeanza kuthaminika. Lakini pia bila Rais Samia, Doto asingekuwa hapo alipo, kwamba tumuone yeye ni wa muhimu kulingana na jinsi anavyotufanyia kama waziri wetu wa madini. Kwa hiyo nimshukuru sana mama, aendelee kumwamini Doto, na mama pia aendelee kutufungulia fursa kama hivi ambavyo ameamua yeye, kwa sababu yeye ndio muamuzi. Akiamua jambo lifanyike linafanyika, akiamua kufanya jambo fulani linafanyika kwa wema sana. Kwa hiyo nimpongeze sana mama. Hata juzi nimemuona Mwanza kwenye sekta ya machifu kule amefanya vizuri. Mimi niendelee kumsupport mama, anachokifanya kwetu kama wananchi wake, anafanya vitu vizuri sana. Mimi nimshukuru sana Mama Samia, aendelee kutuongoza vizuri, aendelee kutupa kile ambacho naona kwetu kina umuhimu, aendelee kutuachia milima na nini, ili tuendelee kuchimba kwa wema, maisha yaendelee.